Chukua viti zetu. Bwana asifiwe sana kanisa. Adhuhuri ya leo niko na furaha kuwa katika uweponi mwa Bwana na hata katika uweponi mwenu. Bwana asifiwe sana. Kwa majina yangu ninaitwa Teresia Wangari ama Mrs. Mogashia. Na Mogashia ndiye huyo amekaa pale. Na zaidi ya yote nimeokoka, niko na furaha ya mbingu, maana ni Mungu amenifanya kuwa vile nilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwa sababu ya juhudi ya mwanadamu, sio kwa sababu ya juhudi yangu, lakini ni Baba wa mbingu amenikusudia mema. Bwana asifiwe sana. Mwimbaji akaimba akasema ya kwamba ametukusudia mema huyu Baba yetu wa mbinguni. Na kwa hivyo I am a living testimony ya kwamba kuna Baba ambaye anatenda watu wake mema. Bwana asifiwe sana. Thank you so much, Reverend and Mom. We feel honored. Bwana wa uzima awabariki sana. Hata kuona ya kwamba mimi na nyumba yangu tuje katika madhabahu haya na tukaweza kuwahudumia wapendwa. May the good Lord bless you, keep you and sustain you in his love. In Jesus' name. Amen. Bwana asifiwe. Ninashukuru ni kwa sababu tumenenewa na session hii ni nyingine ambayo pia natamani ya kwamba pia tukaendelee kukaa miguuni pa Mungu wetu ili akazidi kutufundisha vizuri. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba nao watu wangu hupotea kwa kukosa nini? Kwa kukosa maarifa. Watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa. And in the book of Proverbs inasema ya kwamba iron sharpens iron. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hivyo tuko hapa ili tukaweze kuhekimishana moja na mwingine, ili tukaweze kunoana moja na mwingine, na tukaweze hata kutoa hekima ile kidogo ambayo Mungu ametupa, ili ndoa zetu zitakaposimama, mwili wa Kristo utasimama, na mbingu tutaweza kuvuruta mbingu kutoka huko juu na tuilete mahali tuko. Bwana asifiwe sana. Maana ni katika kukaa katika mapenzi ya Mungu tutaweza kuivuta mbingu chini. Yaani tuwe tunatembea tukiwa sisi ni miungu, sisi ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Wakati tutakuwa tumevuruta mbingu, tumekaa kama mapenzi ya Mungu, tumekaa kama vile ambavyo Mungu alikuwa amekusudia pale mwanzo, tutakuwa tunatembea. Unasikia watu wanasema nimemuona Mungu amepita. Kumbe sio Mungu wa mbinguni, ni dada amepita. Lakini kwa sababu matendo yake, njia zake, mienendo yake, usemi wake, anapotazamwa ni mbingu inaonekana. Na kwa hivyo watu wanasema nimeona Mungu amepita. Bwana asifiwe sana. Mahali ninapohudumu kwa jeshi, huwa tunavaa zile magwanda ya utumishi. Na mtoto mmoja akasema ya kwamba leo Mungu alikuja kwa Sunday school. Kwa sababu gani? Aliona mtumishi amevaa hizo magwanda, akasema huyu ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nasi ni nafasi nyingine ambayo Mungu atakapotunoa, atakapotuhekimisha, atakapotuelekeza, tutatembea kama Mungu. Kwako kwa boma itakuwa sasa hii ni boma ya Mungu. Watu hawatachukua miguu kwenda kutafuta Mungu huko kwingine. Watakuwa wanaenda twende kwa yule mama ambaye ni Mungu, ambaye anawakilisha mbingu katika dunia. Bwana asifiwe sana. Nasema ya kwamba inawezekana. Mwambie jirani yako inawezekana. Because we are the ambassadors katika uso wa nchi, kumwakilisha Kristo. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo inatupasa pia Roho wa Mungu atusaidie ili tukaweze kumwakilisha hata katika nyumba zetu na katika ndoa zetu. Haleluya. Ninataka tu kuendelea mahali mume wangu aliwachia. Sisi ni familia ambayo we don't share sermons. We don't.
Reverend, we don't. Huanga siangalii anatengeneza sermon ya aina gani. Na yeye anakuanga na hiyo tabia, haangalii yangu. Tuko kwa meza moja, lakini hutasikia mwingine akiuliza, na Roho wa Mungu amekunenea nini? Vile Roho wa Mungu amekunenea, amekuelekeza hivi. Nami Roho wa Mungu ananielekeza hivi. Na nia ni moja, kukamilisha mwili wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo nitaendelea tu mahali ambapo amefikisha. Ninaomba ya kwamba nikawekewe in the book of Genesis. Ninaomba Genesis chapter number 3. Kuna mstari moja tu pale ambapo nataka tukaweze kusoma. Genesis chapter number 3 and verse 6. Nitaendelea tu kubuild huyu mama. Bwana asifiwe sana. Kakinipitia kadogo hivyo kwa wanaume nitakuwa ninakarusha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini I just want to concentrate kwa mama. Maana mama atakaposimama, familia imesimama. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama nimewekewa. Nilikuwa naona mzee wangu anaisoma hapa. Haiko hapa. Iko hapa, hapa sioni. Unajua hata mimi nataka kufanya vile nimeona ikifanywa. Sasa ninatoka kwa ile nakuja kwa hapa. Genesis chapter 3 and verse 6. So when the woman saw that the tree was good for food, that it was pleasant to the eyes, and a tree desirable to make one wise, she took its fruit and ate. She also gave to her husband with her, and he ate. Ikiwa Biblia yenye umeishika sio hii, sio hii ya technology, ningeomba tu uunderline hayo hapo. Maandiko inasema she also gave to her husband with her. Maana huyo husband alikuwa na yeye pale. Bwana asifiwe sana. I just want to speak about identity ya mwanamke, ya mama. Wakati shetani alikusudia kuseparate the relationship between God and man, alitumia mwanamke. Bwana asifiwe sana. And when God decided to bring back the relationship between man and himself, he still used a woman. Bwana asifiwe sana. Biblia ukisoma vizuri itakueleza ya kwamba Adamu alikuwa ameumbwa miaka mingi kabla mke wake aumbwe. Maana alikuwa amepewa nafasi mzuri to name the world animals. Bwana asifiwe sana. Alikuwa anaenda mpaka kwa kathigiriri kale ka anti kadogo, kama mnakaitaje na Kikamba? Kathigiriri mnakaitaje? Ndoti. Ndiyo hiyo. Adam ilibidi sijui alikuwa ametoa kamusi wapi. Aliname each and every animal on earth akiwa peke yake. Bwana asifiwe sana. Na akawa na muda mzuri sana ya kutembea shambani mwa Edeni peke yake. Na maandiko hapo juu inasema ya kwamba na Mungu akamtazama after kukaa miaka mingi, akasema ya kwamba na sio vyema huyu mtu akae peke yake. Maana Mungu nafikiri alimtazama akaona ya kwamba ako lonely sana. Kwa hivyo akasema ya kwamba sio vizuri huyo mtu akae peke yake, nitamuumbia msaidizi. Niongee kidogo hapo. Watu wengi huwa tunasema ya kwamba mama ni msaidizi and therefore we are a weak vessel. Today in one way or the other, pastor, if you allow me, nitakuonyesha ya kwamba you are not a weak vessel. Bwana asifiwe sana.
Biblia inasema ya kwamba our husbands are head and we are, but the neck will direct the hand on which side to go. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hivyo ukiwa pale unasema I am a weak vessel, ya kwamba mume wangu ndiye kichwa, mimi ni shingo tu. Ninataka nikufununulie asubuhi ya leo ama adhuhuri ya leo ya kwamba hii shingo ndiyo ina direct kichwa. Sijui kama Ukambani kuna kuanga na ule ugonjwa tunawitanga mogai, ile yenye inashika the muscles ya shingo, unakuwa hauwezi twist. Kichwa huwa kina move. Mtu akiitwa na huku nyuma inabidi azunguke, maana shingo imekosa kufanya kazi yake. Na kwa hivyo wewe mama uliye katikatini mwetu adhuhuri ya leo, ujue ya kwamba shingo ndiyo imesapoti kichwa na shingo ndiyo ina direct kichwa ni side gani utaangalia ukitaka kuinama, ukitaka kuinuka juu ni kichwa. And therefore if you are a weak vessel, umeshikilia hapo, then ulianguka kitambo, ulifail kitambo. No wonder your marriage, no wonder mambo yako na shughuli zako haziendi sawa, maana kuna mahali umemiss a mark. Bwana asifiwe sana. Tuweke hiyo aside. Mungu akasema hivi ya kwamba huyu mzee amekuwa peke yake sana, wacha tumuumbie msaidizi. Kwa katika usingizi akalala. Inaruhusiwa kutembea chini? Amen. Akamweka Adamu katika usingizi, akalala usingizi mzuri, na akatoa ubavu ndani yake, na huo ubavu maandiko inasema akamfanya Hawa. Bwana asifiwe sana. Wakati Hawa, Eve, alipotu kanyangisha miguu yake akasimama na akaanza kutembea mara moja. Bwana asifiwe sana. Mara moja shetani, ndiyo sio shetani, nyoka, maandiko inamuita a serpent, akaanza kumuongelesha Hawa. Sikuwahi soma mahali ambapo Adamu walikuwa wanaongea na wanyama, alikuwa tu anawane, maandiko haijatuambia. Lakini wakati Hawa alipoumbwa na akaanza kutembea, nyoka ndiyo huyo from nowhere, na akaenda akaanza kumuongelesha, akamuuliza, na ilisemekana ya kwamba msikule huu mti. Na ujue ya kwamba ndiyo Hawa ameumbwa, alikuwa hajakaa sana. Ati nimeambiwa, mumeambiwa msikule huu mti, maana mkikula hii miti ya matunda mtakuwa na hekima, mtakufa. Hawa akamwambia hapana, haijakuwa hivyo. Ninaona tuna lose focus, tuachane na wale wale wako kwa kazi yao. Bwana asifiwe sana. Nataka nikuambie mama ya kwamba you have a great influence katika maisha ya ulimwengu huu. Bwana asifiwe sana. Wakati Hawa alipokanyanga katika uso wa nchi, shetani alitafutana na yeye. Nani alikwambia ya kwamba wewe si mrembo? Nani alikwambia ya kwamba wewe hautoshi? Nani alikwambia ya kwamba wewe huwezi mama? Ninaongea na wamama wenzangu. Nani alikwambia haujaumbika? The Bible says that you are fearfully and wonderfully made. Ikiwa nyoka aliona urembo wa Eve, nani alisema wewe haujaumbika? Nani alisema ya kwamba hauwezi? Bwana asifiwe sana. Na akamwendea wakaanza kuongea. Na walipongea, Biblia imesema mahali nimesema just underline, kumbe mume wake Adam hakuwa mbali. Na ujue ni yeye alikuwa amepewa maagizo ya kwamba na huu mti usiuguze, usiukaribie na usiukule. Bwana asifiwe. Lakini wakati shetani anaongea ako pale, na nyoka, sio shetani, nyoka Akaconvince Eve. Verse 7 mahali tumesoma inasema ya kwamba and Eve ate the fruit. After eating, he gave to the man who was with him. Bwana asifiwe sana. Adam akiwa na hekima ya kiungu, Adam akiwa ameumbwa wa kwanza, Adam akiwa alisikia Mungu akimwambia ya kwamba do this, alikuwa amepewa do's and don'ts ya katika shambani la Edeni. Wakati Eve aliingia katika hiyo boma, wacha niite hiyo boma. Wakati Eve alipoingia into that marriage, he turned everything upside down. Bwana asifiwe sana. Ninataka nikwambie yako, I just want to encourage you mothers, ya kwamba hiyo ndoa mahali uko, it is the way it is. Sio kwa sababu mume wako ni mlevi, sio kwa sababu mume wako hajaokoka, sio kwa sababu madhainiro ni mchawi, sio kwa sababu hamuna pesa, sio kwa sababu hamna gari. No, your marriage, it is the way it is kwa sababu yako. Bwana asifiwe sana. It is the way it is kwa sababu yako. Mume wako ni mlevi, sio kwa sababu anapenda pombe sana, ni kwa sababu yako. Watoto wako wameinama kuliko wasimame, sio kwa sababu hawawezi shikanisha A and B inaitwa abu. Sio ndivyo wanasoma nowadays? Abudu. Sio kwa sababu hawawezi soma. Watoto wako wako vile walivyo because of you and you and you pastor and also me. Bwana asifiwe sana. Eve alipokanyagisha miguu yake katika hiyo boma ya Edeni, alimake sure mume wake sasa hatasikia vile Mungu anasema tena, ataimba wimbo wake. Adamu hakuimba wimbo wa Hawa, aliimba. Wakati walipokula matunda, maandiko inasema ya kwamba hekima ikawa, hekima ya kujua mema na mazuri ikawa ndani yao. Wakajitazama wakasema, aiye. Kwa mshangao mnashtukanga aje Wakamba asi. Wakasema asi, kumbe tuko uchi. Miaka yote ambayo Adamu alikuwa peke yake katika shamba la Edeni, hakuwa anajua ako uchi, Reverend. Alikuwa tu ndiye huyo, ni kama ng'ombe msituni, alikuwa haelewi ako uchi. Vitu huku zilikuwa zinaenda tu, maana si alikuwa ni mtu tu. Tulisema watoto hawasikue karibu. Amen. Bwana asifiwe sana. But the moment this lady aliingia katika hii boma ya Adam, asi wakajiona wa kumbe tuko uchi, hatuna nguo. A new revelation ikaanza kuingia that we are naked. After this lady ameingia katika boma, the next step, Hawa akamwambia, kuna matawi haya tutayabadilisha. Tumekuwa tukikula mboga kwa haya matawi, tutayatengeneza ikuwe nguo. Wakaenda, Hawa akashuka shindano, ama ni nani anashonanga? Akashona na wakavaa mavazi ya matawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu, maandiko inasema ya kwamba Mungu, ukiendelea kusoma maandiko inasema ya kwamba Mungu alikuwa anawatembelea masaa ya mchana ili awajulie hali watu wake. Alipokuwa anatembea anaitana, he Adam, hae, uko wapi? Adam anamwambia, he, tumejificha. Mungu anamuuliza, mmejificha kwa nini? Kwa sababu tuko uchi. Mungu mara moja akajua. Akamuuliza, kwani mumekula ule mti? Akamwambia, huyu mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo tosha. Huyu mwanamke si nyoka, huyu Mwanamke. Bwana asifiwe sana. Na uko tu pale unalia ya kwamba huyu mume wangu, huyu mume wangu. Ikiwa Adamu mwenyewe anashtaki mwanamke kwa Mungu, na wewe uko pale mama unajikunja, huyu mwanamume, huyu mwanamume. Wacha nikuambie siri, nikuimbie siri leo. Huyu mzee wangu huyu, kuja tu, huyu mzee wangu huyu, huyu ni mimi nina direct njia zake. Tuko kwa madhabahu, ninaweza danganya kwa madhabahu? Nakwambia huyu mwanaume huyu ni mimi nina direct njia zake. Ninataka nikwambie ukweli, na juzi nikamwambia my husband, isipokuwa ni mimi maishani mwako ungekuwa sahi umekufa. Alikataa, but that is the truth. Kaa chini mume wangu, nakupenda. Hangekuwa hai, angekuwa hata alichotwa kitambo na ukimwi. Wakati ulikuwa umewaka, angekuwa ameenda kitambo. Lakini kwa sababu nilielewa ya kwamba nyumba yangu iko mikononi mwangu, ikiwa Adam anamshtaki na ni yeye aliumbwa wa kwanza, akapewa freedom, tembea, kula, fanya, nemu wanyama, kila kitu amepewa. Alafu kamama kamezaliwa tu, kameumbwa tu, amewekwa tu kwa usingizi, kametolewa tu. Unajua ni kaubavu kamoja kalitolewa, kakatengeneza chombo hiki. But I am telling you, not unless you realize who you are, ndiyo maisha yako yatabadilika. Bwana asifiwe sana. Mungu akawaambia hivi, akatoa oda, akasema ya kwamba hawa watu wafukuzwe katika shamba la Edeni, na akasema ya kwamba kuwekwe ulinzi wa malaika, the cherubims, na kuwekwe upanga unaopita ili wasipite mipaka. You know why? Mungu akasema iko, endelea kusoma Genesis hiyo, ama unataka nikusomee? Iko, ni kwa sababu ya muda. Genesis hiyo chapter 3 ukiteremuka chini, Mungu akasema hivi, wamekula huu mti ambao ni wa kujua mema na mabaya. The next thing, watakula the tree of life, na watakuwa kama mimi Mungu. They will not die, they will live forever. Na kwa sababu mimi Mungu sikusudia waishi milele, wafukuzwe na kuwekwe ukuta. Mungu alijua haka kamama ni tafu, sikamekula mti wa kwanza na mtu yake hapa. The next step, katamenyana tu to the next tree, katachukua na kataumisha mtu yake, na kwa hivyo watakuwa na Mungu akaweka mipaka. Bwana asifiwe sana. I just want to encourage us mothers. Ikiwa Mungu anaogopa mama, you know why? Maana anajua mama akijua the potential in her, akijielewa yeye ni nani, akijua nguvu ambazo zinafanya kazi ndani yake, she can go any heights. Anaweza akaenda even to extra miles the moment amejielewa. Bwana asifiwe sana. Ladies, we have the bargaining power ambayo wanaume hawana. I'm sorry, mtanisamehe. My dear, utanisamehe. We have the bargaining power. Nyoka akajua ya kwamba nikienda kwa huyu mzee ni sugu, hata nisikiza, ataniambia ako busy. Nitaenda kwa yule ambaye atanisikiza. Naye mwenye alipomwendea, naye ni mtu anajua kusikiza na kutekeleza. Bwana asifiwe sana. Nirudie tena, your marriage, it is the way it is because ni wewe mwenyewe umechagua ikae hivyo. Mume wako ni mlevi, maana ni wewe umechagua. Maana Nikawa ninakumbuka ka story kengine. Mtu akapeana mfano, akasema ya kwamba ukipewa eka butterfly mkononi mwako kakiwa hai, alafu uulize, this butterfly, is it alive or dead? Mimi ninakuangalia nijue utasema which answer. Ukisema alive ni mzee sana, maana the last born yake alikuwa ameolewa. Na huyu mama alikuwa anapika pombe, kwa hivyo ni mama mlevi. Akashika mzee, akamchukua, akamweka kwa boma yake. Na mama wa huyo boma ni wale wa mama ambao wameokoka, wale wanavaanga, sio wakorino wa kitambaa ya white, hiyo ingine, si hata huku iko. Wamama wale wanafunga vitambaa na nguo mrefu ya prince, na ni mama wa kanisa, ndiye amepokonywa mzee na mlevi, mama mshosho. Mshosho, mtu mmoja akamwendea akamuuliza, na mshosho, sasa shiwale unafanya nini? Huyu ni mzee wa wenyewe. Bibi yake unajua ni mtu wa kanisa. Kwa nini unachukua? Kwa nini unachukua mama mzee mwenyewe? Alisema ya kwamba hiki ni kidogo. Nilipata kidogo kinazurura zurura all over. Hakina mwenyewe. Nikapata hiki kidogo kinazurura all over. Nikakichukua, nikakiweka nyororo, nikakiweka kwangu. Sasa ninakipea chakula, nacho kinanipea kile ambacho kimebeba hiki kidogo. Bwana asifiwe sana. Wana wa nuru tumepitwa na akili na wana wa ulimwengu. Sisi tuna Yesu ni Bwana, haleluya, tunaruka, tunaribashanda, tunaongea, lakini waume zetu wanatokomea katika pombe, wanachukuliwa na washosho, wanapelekwa kwa vituko. Tukiwa hapa tunamsifu huyu Yesu. Bwana asifiwe sana. Tusipo hekima boma zetu zita. Usifurahie shetani amefurahi sana ukiwa kwa hiyo boma. Na kwa hivyo ni wewe ujielewe. Eve akajua her position in the house. Akasema ya kwamba itakaa vile ambavyo mimi ninataka boma yangu ikae, na ikakaa. Wakaendwa sasa, endeni nje mkakae. Na Yesu asifiwe. Haleluya. Roho Mtakatifu, maandiko inasema ya kwamba ni msaidizi wetu. Msaidizi. Mama, tunaambiangwa sisi ni wasaidizi. Ikiwa Roho Mtakatifu ndiye ameshikilia kanisa in this dispensation of the Spirit of God, mama unastahili kuwa umeishikilia boma yako hivi. Boma sio mzee, boma ni mama. Nasikianga mzee wangu wageni wakikuja pale nyumbani anasemanga, hey, na mimi hata sielewi wenye boma wako wapi, na ni mimi sasa narifaa. Na ako pale mgeni amekuja na anasema wenye boma wako wapi?
Si mwenye boma ni mimi. So ninakuja nina decide, mgeni utakaa chini ama hukai. Mgeni nitakupikia chai ama sikupikii. Mgeni nitaongea na wewe ukiwa umesimama uende, ama nitakwambia karibu kwa boma yangu. It is me to decide. Bwana asifiwe sana. That is how powerful, ladies, we are. It is not them to decide, it is us. Lakini ukiwa mama mwenye hekima ya kiungu, usipotembea na majira, hata hapo mahali uko hutakaa. Bwana asifiwe sana. Twende in the book of John chapter number 4 and verse 8. Ninataka kusoma hii ama inachukua muda. John chapter 4 and verse 8 iko hapo. For his disciple had gone away into the city to buy food. Bwana asifiwe sana. Hapa ni Yesu alipokuwa na wanafunzi wake wakielekea Galili. Wakapita into Samaria. Samaria by then walikuwa hawatangamani na Jews. Na kwa hivyo wakafika, maandiko inasema, ukisoma yote inasema ya kwamba wakakaa katika kisima cha Yakobo. Bwana asifiwe sana. Walikuwa na wanafunzi wake na walikuwa na njaa. Samaria ilikuwa maybe ni ka distance from here to Emali town. So Yesu akakaa kwa kisima, akawaambia wanafunzi wake, endeni mkanunue mikate. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akabaki pale. You know what Jesus was doing? Jesus was in a mission. Akawaambia wanafunzi, endeni mkanunue mikate. Na hawa wanafunzi hakukuwa mwanafunzi mwanamke, walikuwa ni wanaume. Siongei vibaya ya wanaume, but I just want to empower these ladies ili boma zikaweze kusimama, because the moment they realize who they are, hamtakuwa na shida mingi. Bwana asifiwe sana. Yesu akawatuma wanafunzi, sijui walikuwa wangapi, maana maandiko haijasema ni wangapi, na mimi ninakisia maybe walikuwa wote 12. Wakaambiwa endeni mkanunue mikate pale Emali, na wote kama kondoo wakafuatana. Poleni mchungaji, sijakuita kondoo. Wote wakafuatana. Jiuliza, mikate ya watu 12 ni mikate ya kuendewa na wanafunzi wote? Hawawezi jiuliza. Wote ndio hao wakaenda wakashikana, wakaenda into the market to buy bread. Yesu akabaki peke yake kisimani. You know what Jesus was doing? Jesus was waiting for this woman, the Samaritan woman. Maandiko inasema ya kwamba this woman, she was a prostitute. Maana walianza kuwa na conversation na Yesu. Wakaongea, Yesu akamwambia nipe maji, akamwambia siwezi nikakupea maji. Wayahudi na Wasamaria hawatangamani and therefore I cannot give you. Yesu akamwambia ukininyima nitakupea maji ya uzima. Mwanamke anamuuliza hauna chombo ya kuteka maji, utatoa wapi? Kukawa na that kind of conversation. Yesu akamwambia enda uniletee mwanamume, umeolewa ama uko na wanaume wangapi? Akamwambia sina. Yesu akamwambia umesema vyema, maana hata yule ambaye uko naye kwa nyumba sio wako. Alikuwa wangapi? Sio wako. Nikifikisha tu hapo, si unaona vile hawa wazee tunaweza wa confuse? Can we confuse this men? Yesu anamwambia uko na wangapi? Na bado hapo sio mwisho. Hapo sio mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe uko hivyo, mchungaji anasema hapa, uko na mwanaume gani? Huyu tu na ananishinda. Unaona kama ninaweza nikashindwa na huyu? Mimi siwezi. Hata wewe, nashukuru mchungaji. Juzi nilimwambia, unajua ako hapa siwezi ati siwaambii story ya hekaya ya Abunwasi. Juzi nilimwambia ukisikia kwenda tafadhali enda. Utaniacha hapa ukizurura kama hiyo inaitwa dogi. Utakunja mkia katikati ya miguu na utakuja kwangu. I will not go anywhere. Ako hapa.
Bwana asifiwe sana. Sijui ni nini kinatutishatisha wamama. Hawa watu tulipewa mikononi mwetu na Mungu, na mbingu inajua na ni shuhuda ya kwamba hawa wako mikononi mwetu. No wonder Mungu anasema wafukuzwe katika shamba la Edeni, maana for sure watakula huu mti. Maana huyu mama ata reach out. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mama Msamaria walipokuwa wanaongea na Yesu pale, Yesu akamwambia, ninataka nikupe maji na ninataka nikuonjeshe. Alipoonjeshwa tu, it is about salvation. And mind you, when you see a word woman in the Bible, it represents the church. Na kwa hivyo pia upande huu mwingine wa wanaume, ninaposema ya kwamba huyu mama alikuwa na wanaume watano, inamaanisha ya kwamba mwanaume ni chochote ambacho kina control maisha yako. So inaweza ikawa ni pombe, huyo ndiye bwana yako, maana ndiye ana control maisha yako. Inaweza ikawa ni kwenda kwa wachawi na uganga, inaweza ikawa pia ina control maisha yako. Bwana asifiwe sana. So pia kwa hii ya kwamba mwanamke alikuwa na wanaume watano, mko ndani pale. Bwana asifiwe sana wazee. Maana hata nanyi mnaweza mkawa mko na mabwana 10 na 20. Because a woman in the Bible represents the church of Christ. Turudi kwa huyu mama. Yesu akamwambia ya kwamba nikikupea hii maji, ukiikunywa hii maji umekujia hapa, hautaikujia tena. Akamwambia si unipe. Yesu akampa. The Bible says this woman aliacha mitungi yake hapo, akaenda mbio kwa Wasamaria, akaenda akiwaambia, come and see a man who is telling me all I have ever done. Bwana asifiwe sana. Samaria ikawa katika hiyo hali ya standstill. She was the first woman to evangelize. Bwana Yesu asifiwe sana. I'm talking about ministry. She was the first woman to evangelize, to tell people, come and see the man. All I have ever done. Munangojea kanisa ijazwe na nani? Na mchungaji huyu na mke wake huyu, wawili wajaze kanisa, na wasaidizi wao hapa wajaze kanisa, na pastor mwingine. Munangojea wajaze. The Samaritan woman, nilisema ya kwamba the Samaritan and the Jews hawakuwa wanatangamana, hawakuwa wanaingiliana. But when this lady alionjeshwa wokovu na Kristo, aliweka chini mila na desturi ya Wasamaria na Wayahudi, akachukua mbio akasema liwalo na liwalo, I will evangelize, I will tell people about this God. Na maandiko inasema Wasamaria wote wakakuja mbio, wakafuata mama. Imagine, mpaka yule mzee alikuwa ameacha kwa boma. Wote wazee na watoto wakafuata mama kahaba. Mama kahaba akawapeleka mbio kwa Yesu. Hapana, kwa Yesu. Utakapojielewa wewe ni nani, you will turn your village, na yote utaielekeza kwa Yesu. Wengine hapa hata waume zetu hawajui kama tumeokoka ama hatujaokoka. Mama mkwe haelewi umeokoka ama hujaokoka, kwa sababu kile ambacho kinatoka katika mdomo wako kinadhihirisha wazi haujaokoka. In-laws hawawezi wakakukanyanga ka kidole kadogo, maana unawaka kama moto wa kiberiti na petro zote na diesel zikiwa zimechanganyishwa pamoja. Not unless we come back to our senses. Nyumba zetu, ndoa zetu, tutakapojielewa sisi wa mama kile ambacho tuko. The whole Samaritans ilipoletwa kwa Yesu, Maandiko inasema ya kwamba wakamsikiza, wakasema na ni kweli. Kumbe huyu mwanamke kahaba hakuwa mwenda wazimu. Na ni kweli huyu ni Yesu. Wakaanza kumwambia Yesu, si ukae nasi angaa siku ngapi? Na Samaria yote ikaletwa kwa Yesu. Kwa mama kahaba. Umeleta wangapi kwa Yesu? Kutoka wakati ulipookoka umeleta wangapi? Ikiwa umeshindwa kuleta mume wako, unafikiria utaleta nani? Let me tell you. Mimi na mume wangu hatukuoana katika ndoa ile ya utakatifu. Kwanza tulioana, alafu ndio tukaokoka, alafu ndio tukaingia tukafanya ndoa, na Mungu akatufanya watumishi wake. Na kwa hivyo nilipoolewa na mume wangu alikuwa anakunywa pombe. Huyu alikuwa anakunywa pombe. Bwana asifiwe sana. And I remember one day tukiwa sasa ushago, si Nairobi, sasa hii tuko ushago. Akakuja, akafika kwa mlango akanock, nikafungua, akakaa chini. Akiwa tu soja huyu, akiwa tu soja. Akakuja akanock mlango, na aliposikia my footstep ninakuja kufungua, akakaa hapo chini. Nikakuja nikamchukua. Sikuwa ninajua anajifanya. Nikamchukua. Saa hiyo hata mimi saa hiyo nilikuwa sijaokoka. Nikamchukua, nikampea chakula akakula. Nika make sure nimewarm chakula. Unajua wakati mwingine tunawarushianga, no wonder wanaitangwa madogi huko nje, maana wanarushiangwa hivi kama popi. Inafly mahali itaanguka, ni shauri yake. Tuendelee kufanya hivyo wa mama. Na nyinyi haya madhabahu kwa mchungaji, mtakuwa saa zote mnakimbia kahawa wachungaji. Hawa tuombeeni. Continue kurusha chakula na kufurahi. Ati mahali itaanguka ianguke. Wanajifanyanga. Wanajifanyanga ni walevi na sio walevi. Nikamchukua, nikawam chakula, nikampea akakula. Sijui kama anaweza kumbuka. Nikamwambia mume wangu sasa twende tukaoge. Kwetu ni Lamu Coast. Kwa hivyo kuna joto mingi. You don't need hot shower. So the normal room temperature ya maji unaoga. Nikamwambia enda kwa bathroom. Akasema siogi. Na akaenda kwa kitanda. Na ni mjanja, alilala miguu iko chini hivi, akalalia kitanda. Nikaenda, hakuwa na viatu, si viatu si tuliacha pale nje. Nikaleta maji na karai, nikasema mtu ni wangu huyu, sio wetu, ni wangu. Nikaosha miguu, nikapangusa, nikachukua miguu nikaipeleka kwa kitanda. Na mimi na tukalala. But later akaniambia nilikuwa ninajifanya nione kile utakavyofanya huyu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama wewe uliangukia kwa mtego na ukakamatwa. Sijui. Alafu wimbo ni kwamba mume wangu amekatalia kwa ulevi. Mume wangu amekatalia. Mume wa Slay Queen. Mume wangu amekatalia kwa Slay Queen. Wacha nikuimbie siri, ako hapa. Ninaongea kile ambayo mbingu imenitendea, maana mbingu ni shahidi yangu. Huyu mzee hakuna wakati Mmoja akasema ya kwamba wakaenda kwa hoteli, kwa a restaurant in US. Na walipokuwa wanakula, Obama akakumbuka ya kwamba the owner of the restaurant alikuwa ni rafiki wa Michelle mke wake. Si boyfriend, mkiwa boyfriend na girlfriend, si mnajuananga? Hata huyu si anajua my former boyfriend mwenye alikuwa anataka pengine kunioa. Hata mimi si pengine ninajua. Si hata wewe unajua alinioa, lakini walikuwa na so and so. So Barack Obama akahappen kujua ya kwamba before wapatane na Michelle, mwenye walikuwa naye ni huyu. And now the restaurant was that person. Na wakaingia wakakula. Unajua wazungu hawana maishu mingi kama sisi, ati sikupeleki kwa hiyo hoteli ya huyo mtu, sikupeleki huko. Wazungu hawana hiyo. They are civilized, eh? Kama ni sisi, niambie mzee wangu twende kwa ile, ninarushwa jicho ingine ambayo inaweza itoboa mpaka akili na huko. Wakaenda na wakakaa wakakula. Barack Obama akamwambia, sasa kama singekuoa, imagine this restaurant ingekuwa yako Michelle. Michelle akamwambia, Hii restaurant haingekuwa yangu. Huyu mwenye this restaurant angekuwa ndiye the president of the United States of America. Akamwangalia akamwambia, I am the one who made you to become the president. Bwana asifiwe sana. Wakati utajielewa wewe mama ni nani. One time, huyu mzee wangu, napendanga kuongea na testimony. Msiseme ya kwamba it is just wanaitangwa aje? Our speakers wanaitwa motivational speakers. I'm not here like a motivational speaker. Nimeletwa na mbingu hapa. Bwana asifiwe sana. Mchungaji, maybe wewe na huyu ndio mnaweza elewa hii. You know about commissioning of the officers. You know my husband was commissioned. Ukimuuliza the Genesis, si yako hapa. Niliombea tukiwa na yeye. Nikaiombea na nilikuwa nimetoka ushago, sielewi, mimi sikujua corporal ni nani, sergeant ni nani, hizi vitu sikuelewa, kama mama ya ushago sikuelewa. But I thank God I had the Spirit of God. Tukiwa pale kwa nyumba hapa Huruma Nairobi, nikaombea promotion yake tukiwa tumekaa na yeye, na najua nakumbuka vizuri because kuna mahali alitoa that testimony. Nikaiombea. Asubuhi tukawachana, akaenda Moi Base. Kurudi ananiuliza, kwani ulijua ya kwamba kuna promotion? Nikamuuliza my husband, mimi nimetoka ushago, ninajuaje mambo ya promotion ya jeshi? He was promoted to officer. Niliifanya ama sikuifanya? Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tukisema Michelle alifanya Obama kuwa president, aliifanya. Mume wako ako vile alivyo kwa sababu yako. Ninaongea na wamama. Ako vile alivyo kwa sababu yako. Because the moment you stamp your feet na ukamatilie hapo, I'm telling you, hakuna mtu anaweza kukutoa. We are go-getters. Tukiamua katika mioyo yetu, it is this way. I'm telling you, it is this way. When my mother-in-law was alive, my mother-in-law amepass, father-in-law, and also my mom. Wote wamepita. Tukakubaliana na my husband ya kwamba mimi niangalie mama yake na yeye aangalie mama yangu. Huyu alikuwa hapei mama yake anything. It is me. Anataka kumpatia 10K, anawekelea kwa mkono yangu, ninapelekea my mother-in-law. Ninataka mama yangu anunuliwe nguo, huyu ananunua, anaitumana. Sio mimi nipelekee mama yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na mama yake akanipenda, maana alijua ya kwamba mimi ni mimi ninafanya asaidiwe, na ni kweli ni mimi. Maana ni kama ningemuita mchawi, niseme mama yako ni mchawi, Na sitaki kumuona kwa compound yangu. Angekanyanga hiyo compound kama vile wengine hapa. Si mama zenu ni wachawi? Your mother in laws. Si ni wachawi? Eh? Si ni stima na maji? Haziingiani? Let me help you, my sisters, let me help you. Let me help you. Ukitaka kubarikiwa, wachana na mama yako. Mama yako hana baraka yako. Mama kukuzaa hana baraka, wachana nayo. Enda kwa your mother in law, mpende. Penda huyo mama. Bwana asifiwe sana. Penda huyo mama. Wacha kumuita. Kama angekuwa mchawi, mzee wako angekuwa amekufa. Angemuua akiwa kwa tumbo. Angemzaa na amuue. Bwana asifiwe sana. Na hata kama ni mchawi, mpende. Mama mmoja akaenda kwa mganga. Akasema, mimi na my mother in law hatushikani stima na maji. Hatuingiliani. Mimi ninataka mama ya my mother in law unipatie dawa. Nimpe akufe aniondokee. Maana nikimuona peace yangu yote inaisha. Mganga akamwangalia. Nashukuru Mungu kwa huyo mganga. Kumbe sio waganga wote wabaya. Lakini tusiende, maana hatutajua ni nani mzuri na ni nani mbaya. Haleluya. Akaenda. Mganga akamwangalia akamwambia, sasa hii dawa nataka kukupatia inafanyanga kazi opposite. Ni lazima sasa ujifanye unampenda. Maana kila siku ni lazima upike kitu uweke kwa hiyo chakula umpatie. Na inafanyanga kazi pole pole. Bwana asifiwe sana. Mama akachukua dawa akakuja naye. So ilibidi ya kwamba kila siku ni lazima apike kachai, kamokimo, kamodhokoi, nzoo, na anapelekea mother in law kila siku. Mama mkwe alipoona vile, oi, mtoto wangu amebadilika, gai, oi Mungu asante, na yeye akampenda. Wakapendana. Huyu upendo wake ni fake, maana anataka kumaliza huyu, na huyu sasa amechukua ule upendo kuwa upendo wa kweli. Wakapendana. After a month, msichana akarudi kwa mganga akamwambia, tunaweza reverse. Ulikuwa umenipea dawa ya kuua mother-in-law, lakini imagine kamenipenda tu, kamechange, kamenipenda tu, tunaweza reverse hii kitu, kasikufe, wacha kaishi. Mganga akamwambia, endelea kumpatia dawa na ikiisha endelea kumpikia na kumpatia chakula. Upendo ukaingia. Mama hakufa, even though hakuelezwa ni nini alipa, haikuwa dawa. Kumbe mnaenda muna miti inatolewa tu, inakaushwa, inakarangwa, mnapewa jivu, mnaambiwa, kumbe haikuwa dawa. Mganga alijua ya kwamba this relationship haka kamama ndiko hakataki kuona mother-in-law. So wacha nikasaidie tu mama huyu wasikufe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe ni sisi tuna create hizi scene zote katika boma. Maito, kumbe ni sisi tuna create hizi scene zote. Mungu atusaidie wa mama. Tukakubaliana na mume wangu ya kwamba mimi nishike mama yake na yeye ashike mama yangu. You know why? Mama yangu hawezi nikasi. Si amenizaa, si ameninyonyesha, si amenilea, atanikasi? Hawezi. Lakini ni rahisi akasi nani? Na watoto wangu. Lakini mimi hawezi, akakamatwa. Ni rahisi sana mother-in-law mimi anikasi. Rahisi sana. So huyu mwenye anaweza achilia laana kwangu, huyo ndiye nilikamata. My mother-in-law alinipenda nikiwa tasa miaka 17. Nikiwa tasa. Uniambie hii ilisikika wapi? Niambie ilisikika wapi? Niko tasa miaka 17 na mother-in-law tuko na yeye hapa. Anapiga simu ya mtoto wake, alafu anaambia mtoto wake, "Wangalie hakuhi.
Wangari yako karibu, mpatie simu. So mashida yake yote hataambia yule, ananiambia. Na mimi ninaambia, unajua sasa uzuri ni hapa. Huyu akisikia ni mama yake ninataka kusaidia, atatoa zote. Mpaka damu. Nikimwambia mama anataka damu yako, atasema twende nitolewe damu, mama yangu apewe damu, asikufe aishi. Bwana Yesu asifiwe sana. So mimi nilikuwa na kibarua rahisi sana. Ninasikiza mama, mama anataka, na wakati mwingine hata nikitaka kuongeza ninaongeza juu. Maana si pia, kwani hapa si kuna broker hapa katikati? Bwana Yesu asifiwe sana. Si ninacheza kama mimi? Ninacheza kama mimi. So kuna hii ya ubroka hapa. Mama anataka 30,000. Kumbe dawa za mama ninaenda kumnunulia 10,000. So 5,000 ninanunua kakiatu, ninamnunulia kashati, ninamfanyia na boma inaendelea. Bwana asifiwe sana. Ninataka kusema nini mama? Cheza kama wewe katika boma yako. Penda huyo mama. Penda huyo mzee. Maisha yako itakuwa rahisi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo mtoto tu atoke. My dear, tuache kusumbua watumishi wa Mungu ya kwamba niombeeni ndoa yangu kwa sababu mume wangu ameenda. Ni sisi tumepeana waume zetu. Ni sisi tumepeana. Bwana asifiwe sana. Shughulikia mume wako vilivyo. Makosa ya jana na ya leo isifanye wewe uharibu boma yako. Ni sawa amekosea. Bwana asifiwe. Unaona mtu Daudi hata akiwa katika uzee, katika kitanda cha mauti, hata aliona pale alafu akawa. Walimwangalia wakasema, huyu ndiye aliletewa kasichana akiwa joto. Aliwa joto. Maana alikuwa ni hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaletewa kasichana. So hata kitanda cha mauti mahali alikuwa amelala, bado alikuwa na hiyo mioto. Alikuwa na hiyo mioto. Hawa ni wanaume. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa na wewe wakati huyu mtu wako amekuja na hiyo mioto, ametoka. Tumeambiwa hapa na wewe. Karibu anasema mimi ninaenda, nipatie roho, naenda kwa mume wangu. Alafu ametoka pale umekasirika. Sisemi usikasirike. Sikwambii usikasirike, kasirika. Ukikuja kwangu pale wakati nimekasirika, ninawakaka kama moto. Kile ninaweka mipaka. Maana usipoweka mipaka, umemkaribisha shetani karibu kwa ndoa yangu. Unaweka mipaka. Chakula yetu tumembebea huyu, ni yeye peke yake. Ni kwangu peke yake anaweza akaja akiwa na njaa, nimpatie ashibe na atoke kwa ule mlango akiwa na furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hivyo hata kama tumewaka kama moto, mimi nimeona na yeye amewaka zake, amesimama, ndio hiyo. Ninampatia haki yake ili ndoa yangu. So kukasirika kwangu ninakasirika kwa kiasi. Kuteta kwangu maana huwa ninateta kwa kiasi. Ninapoitisha haki zangu ninaitisha kwa kiasi. Maana kuna mahali ninaweza nikapita mpaka nikarema. Bwana asifiwe sana. Wamama, tutengeneze boma zetu. Ukitaka kuangusha boma, usimtafute mzee. Biblia inasema vizuri, mama mwenye hekima anaijenga nyumba yake na mikono yake, na yule ambaye ni mpumbavu anaivunja kwa mikono yake. Haleluya. Nisaidie na maji, my dear. Oh, thank you. Reverend, tamu zangu zikiisha uniambie. Sawa, usininio maana ninaweza nikaenda. Na nyinyi mkiboeka, mniambie. Tafadhali nikiwabo, let me know. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua nimeongea mingi sana. Mama ambaye ako na hekima Mungu ametupatia vipawa tofauti sana. Kuna wamama kadhaa katika Biblia ambao wamefanya vitu tofauti. Because of this influence yenye tuko nayo, tunaweza tukatenda mambo positively ama negatively. Bwana asifiwe sana. Mtu kama Jezebel. Jezebel alifanya mambo negatively. Mume wake anatoka na huko, and he was a king by the way. A king. Anatoka huko akiwa amekasirika sana. Anaingia kwa boma, anapewa chakula, anasema sitaki kula chakula. Mke wake anamwangalia, anamwambia mume wangu, wacha niangalie huyu nisije nikagongwa. King Ahab anaingia kwa boma, anapewa chakula, anasema sikuli. Jezebel anamuuliza, mume wangu, kwa nini unakataa kula chakula? Nimekuandalia chakula kizuri, kwa nini? Kwa nini? Nini imekukasirisha? Ahab akamwambia ya kwamba ni Naboth. Anaitwa alikuwa Naboth? Yes, Naboth. Ni Naboth. Maana nilikuwa ninataka shamba yake ya mizabibu na amekataa nayo. Jezebel akamwambia, kula, kunywa, ni hiyo tu, shamba tu ya Naboth, hako tu, kula, kunywa, kesho masaa kama haya shamba itakuwa mikononi mwako. What happened? Naboth alikula na akanywa na wakalala kwa amani. And true to her words, shamba ya Naboth, Naboth mwenyewe by that time alikuwa anaitwa the late Naboth. Bwana asifiwe. Na king akajua ya kwamba shamba ni yangu, mke wangu amecheza kama yeye. Bwana asifiwe sana. Isipokuwa ni Mungu aliingilia kati. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nini hicho ambao hauwezi? Ikiwa huyu mzee akiwa kijana mliongea naye mkakubaliana, mkatoana mbali, mkaletana mpaka kwa boma, mkaanza kulala kitanda moja, mkafanya vituko, mnatirikoliana huku, huyu anafanya ni nini hii ambao hauwezi muelezea? Mume wangu ni nini? Mume wangu tutaenda this direction. And let me tell you, hawa wazee wanatupenda. Si niko naye? Niko naye na ninajua wanatupenda. Ni ile tu udhaifu kidogo kidogo, maana hata mimi niko na yangu kidogo, tunabebania na tunaendelea. Udhaifu kidogo kidogo. Wazee, si mnasikia ninawatetea? Mtaniona nyuma ya hema baada ya hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni tule tu tudhaifu tudogo, na hiyo isifanye tuvunje ndoa, hiyo isifanye tuanike waume zetu, hiyo isituzuilie kufanya kazi ya Mungu. Another thing, Reverend, utanisamehe kwa hii. Nimesamehewa hata kabla ya kuongea. Najua mchungaji huyu na wachungaji hawa ni watumishi wa Mungu aliye hai. Wanapotutembelea katika nyumba zetu, wacha kuwachinjia kuku. Na mzee wako jana alikula sukuma kavu, cabbage ya white, hata nyanya haina, imewekwa mafuta inasikika iko hii tauni tulikuwa ni Sultan Hamud salama, mafuta inasikika iko salama, ndio alikula jana. Alafu watumishi hawa wanakuja, unachinja kuku. Imagine unaharibu kuhubiri Kristo, huduma umemaliza. Huyo mzee wako ni vile hata kwambia, lakini amemalizana na wokovu tu vitu kidogo kidogo. Ati wachungaji wamekuja, ndio unaenda kwa kabati unatoa ile kikombe mzuri unamletea. Na mzee asubuhi kikombe ilikuwa imetupwa na watoto chini, ukaiokota akiona, ukaiosha na maji kavu, ukamwekea chai na birika. Wachungaji wanakuja unawawekea kwa thermos. Let me tell you, ukimchukulia huyu mzee as a king, you will live as a queen. Bwana asifiwe sana.
Ukimchukulia huyo mume wako as a king, you will be the queen. Whatever I serve my husband kwa hiyo boma, anybody akikuja, hata wewe levu wakati ukikuja, sitakupea above that. Ni vile siwezi nikaipeleka chini kwa sababu ya heshima ya watumishi wa Mungu. But I cannot serve any servant of God vile ambavyo si serve my husband. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tuweze huyu mtumishi aweze kuhubiri injili. Akitaka kuletewa vitu na sosa na nini, kwanza aletewe na mke wake pastor pale nyumbani. Akikuja kwako anakuja kama mshirika. Mpatie the due respect ile anahitaji. Lakini this extra vitu huanga tunazipanga kwa mahewa, wachana nazo. Itamfanya mume wako aseme huyo mchungaji wako, huyo pastor wako ataheti wokovu. You know what we are doing? We are trying to win these men to Christ. Ukiingia kwa makanisa utapata wamama wamejaa roho mzima na hii katikati. Katikati hiyo ingine ni watoto. Wazee ni kuota. Wazee wako wapi? Wazee wetu wako wapi? Hiyo makosa kidogo kidogo. Solomon akamwambia Mungu, catch for me these little foxes before they ruin my vineyard. Bwana asifiwe sana. These small, small mistakes zinafanya mzee asiokoke, zinafanya huyo mzee akaushe mfuko wake. Juzi my husband alikuwa ananiambia, tulikuwa tunaongea about issue ya pesa. Akaniambia, mke wangu, usiongee hivyo unaongea. Nikamwambia kwa nini siongee? Akaniambia ni wewe unaniandikianga ka message, ninataka 5,000 na kutumia 10 ninaifanya double. Nikanyamaza. Ama niliongea? Nikimwambia niko na issue ya 2K, huanga anaidouble. Ananipatia zikiwa 4. Alafu mama mwingine upande huu anaanza kulia, mume wangu ni mgumu kama mnaita KDF. Inaitangwa KDF ama inaitangwa ngumu. Mume wangu ni mgumu kama kagumu. Hawezi. Hebu jiite kama mkutano, mama rafiki yangu. Jiite kama mkutano, ujiulize, je, hii ninayofanya ndiyo ninastahili kufanya? Bwana Yesu asifiwe sana. In the book of John chapter, ninapomaliza, naona Reverend haniambii niache. In the book of John chapter number 20. This is about the resurrection of Jesus Christ. Biblia inasema vizuri, mama alikuwa anaitwa Mary Magdalene. Akaamka asubuhi na mapema Sunday morning ili aende akiwa amebeba manukato ili kwenda kuupaka mwili wa Yesu pale kaburini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alipoenda akapata ya kwamba jiwe limetolewa, na kuingia ndani akaona ya kwamba mwili wa Bwana Yesu Kristo hauko kaburini. Hakukuwa na simu by then, angetoka tu hapo nje apige simu. Lakini maandiko inasema ya kwamba akakimbia akawaambia kina Petero na Yohana ya kwamba Yesu hayuko. Bwana Yesu asifiwe. Nao wakakimbia mbio. Maandiko inasema Peter na Yohana wakakimbia mbio mpaka kaburini. Na walipofika kaburini wakaangalia, na ni kweli wakaona Yesu hayuko, ni manguo tu zake ziko tu hapo, Yesu hayuko. Wakakaakaa tu hapo, wakaulizana, sasa mazee tutafanyaje? Kaambiana huyu ameenda, ameserereka. Najua hamjui kuserereka ni nini. Kuna kijana tulikuwa tunatembelea mahali pale hospitali. So alikuwa anatuambia, alikuwa kwa wodi ya kansa. So alikuwa anatuambia na mume wangu ya kwamba kwa hii wodi ya kansa watu wanaserereka. Kuserereka ni kwenda. Wanaenda, wanaserereka. Sasa usiku mwingine ameserereka.
Ingine so kwa siku moja wanaweza serereka watu 7, 8. So John na Yohana walipoenda kaburini wakasema huyu Yesu ameserereka, ameenda. Bwana Yesu asifiwe. Wakachukua miguu wakarudi kwao nyumbani na wakaendelea na shughuli zao kama za kawaida. Mary the Magdalene, Mary Magdalene, maandiko inasema ya kwamba hakutoka pale kaburini, akakaa kaburini akilia. Anaenda anachunguza, anaona. Ushawaiangalia kitu unatoa kama ni miwani, unafanya macho hivi uone vizuri. Anasema ama ni mimi sikuona vizuri. Anaenda kaburini anaangalia, anasema na ni kweli ni nguo tupu, Yesu hayuko. Anatoka pale nje analia. Maandiko inasemaje? Ya kwamba alipoenda kuangalia mara ya pili akaona watu wawili wamekaa, mmoja kwa miguu na mwingine pale kwa kichwa, mahali si mwili unawekangwa hivi miguu na kichwa, watu wawili wakiwa wamevaa white. Hakujua, maana ndani yake yeye anatafuta Yesu. So alipowaangalia akaona hawa sio Yesu. Hakushughulika, akaanza kuuliza sasa mumemuweka wapi? Yesu akaapia. Akafikiria Yesu alikuwa one of the worker, maana ilikuwa a garden. So akafikiria Jesus was a gardener. Akaenda kwake akamuuliza, na mumemuweka wapi Bwana wangu? Mumemuweka wapi Yesu? Yesu akamwangalia, akamuita Martha, ndio, no, akamuita Mary, ndio akajua sauti ni ya Yesu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. You know what, Reverend? Ni hawa wamama. They came with this powerful revelation of the resurrection of Jesus Christ. Wamama, kama hatungetambua ya kwamba Kristo amefufuka, the Christianity ingekuwa like any religion. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wamama ndio walikuwa wa kwanza kujua ya kwamba Yesu amefufuka. Na ujue hizo ndizo nguvu za Injili. Maana kama Yesu angekufa kama Mohammed na tusijue amefufuka, haingekuwa our Christianity ingekuwa ovyo. Bwana Yesu asifiwe sana. So Mary Magdalene akaenda mbio akawaambia kina Petero, Jesus is alive. Hayuko katika wafu. He is alive. Bwana asifiwe sana. Ninataka nikutie moyo mama ambaye uko mahali hapa, ya kwamba injili iko mikononi mwako, huduma iko mikononi mwako. Not unless uliokoka to warm the bench. Bwana asifiwe sana. Kuimba katika praise and worship, it is not enough. Being an intercessor, it is not enough. Preaching here, it is not enough. Mungu wetu anataka twende an extra mile. Paul akasema ya kwamba I want to know Christ, I know the power of his resurrection. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo sisi wamama, injili ikienda chini, basi nasi tutakuwa tumejisahau. Haleluya. Ninapomalizia niseme ya kwamba penda mume wako, penda your in-laws, penda Mungu, maana Mungu ni upendo. Katika upendo tutajitwalia mambo mengi. When you show love to your husband, your marriage will stand. When you love your God with all your heart, you will.
Mume wangu ni mjinga tu. Hakumtoa nguo mbele za watu. Mama mmoja akaja kwangu akaniambia ya kwamba mume wangu ako hivi, ako hivi. Huyu hajinunuliangi hizo nguo, ni mimi nanunuanga. I know the size. I know the size. Na ako hapa. Hata yenye amevaa saa hii. Ni mimi ninajua bei. Ni mimi ninaenda ninanunua ninaleta. So kitu ambacho unajua you are capable of doing. Kwa nini ushinde ukieneza uvumi huko? Unapelekea pastor mambo ambayo hata hayastahili. Wamama wa kijiji wa chama ni zako wanaongea za bwana yako. Kwa nini usifanye? Do your duty. Fanya kazi yako kama mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Fanya kazi yako. Ukimletea anatupa. Fanya kazi yako. Socks. Unajua kuna hutu mimi nilisema tu vitu kidogo. Sinunuangi viatu na nguo hizo unaona amevaa sinunuangi, ni yeye anajinunulia. Lakini tule tu vitu kidogo. Huto ninajaribu kufunika vile vitu zangu. Si hizi ni vitu zangu. Si ni vitu zangu. Ni lazima nijishughulikie. Sasa zikienda zikigongana, si watu wataziona. Alafu mume wangu nitakuwa naye jioni. Nitakuwa naye jioni. Si atakuwa ameenda. Shughulikia vitu zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningefurahia nikikuja tena nipate nyumba zenu zimesimama, ndoa zenu zimesimama, kazi ya Mungu iko sawa, ili tubarikiwe hapa duniani na tubarikiwe mbinguni. Niliwaambia nikichukua huyu mzee wangu as a king, I will be a queen. Liwalo liwe, liwalo liwa, I will be a king. Chukulia mume wako number one. Ya pili, mshughulikie your mother in law. Ruth akasema ya kwamba siendi. Alipo waume zao in the book of Ruth, waume wamekufa. Naomi anamwambia enda kwenu, maana yeye alikuwa Moabu. Enda kwenu. Naomi anaambia mother in law, I will not go. Mimi nitakufuata wewe, sitaenda, nitakufuata wewe. Anamwambia watu wenu ni watu wangu, Mungu wako ni Mungu wangu. Pale utaenda nitaenda, mahali utakufa hata mimi nitakufa hapo, na ukizikwa nitazikwa hapo. Anaambia mother in law, na saa hiyo mume amekufa. So anafuata huyu mama apate nini? Alimpenda. And let me tell you, after kupenda huyu mother in law, maandiko inasema Ruth akawa shosho wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu ukapatikana. Penda huyo mama, penda huyo mzee, penda hao wazazi, baraka zitakuwa ni kwako. Usiulize watoto wako hawashikanishi shule. Kwanza shikanisha wazazi hawa washosho, ndio watoto wako zishikanishwe hapa. Bwana asifiwe sana. Usiseme pesa siku hizi tunapata zikienda. Kwanza tafuta hawa wazazi, ndio wamebeba baraka. Ukiwatafuta ndoa yako itasimama, watoto watasimama na utakuwa umebarikiwa. Bwana wa uzima awabariki sana. Karibu sana mchungaji.